Naam, Harmonize bwana ameamua kuzungumza kuhusiana na lifestyle yake jinsi ilivyobadilika kwa miezi kadhaa iliyopita. Kwa mujibu wake yeye mwenyewe Harmonize ameweka video kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa anaelezea situation ya lifestyle yake jinsi ilivyokuwa, kwa sababu tunaona kabisa kwamba lifestyle yake ilikuwa hectic, yani alikuwa kidogo busy kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba nadhani majukumu yalikuwa ni mengi. Alikuwa anazunguka katika mikoa, baadhi ya mikoa hapa Tanzania kwa ajili ya kufanya show na mambo mengine kibao. Sasa at the end of the day, kutokana na kuzunguka huko, hicho kitu kimemkosti sana Harmonize kwenye swala la muda, na ratiba zake zimekuwa zinaenda tofauti na vile ambavyo alivyokuwa anaenda hapo awali. Sababu hiyo imetokana na kwamba Harmonize bwana, tunafahamu kwamba Harmonize ni mtu wa gym sana. Alikuwa ni mtu ambaye kila siku lazima utamwona akiwa ameingia gym kwenda kufanya mazoezi, lakini sasa hivi bwana, kidogo mambo yalibadilika. Ndani ya miezi kadhaa iliyopita tulikuwa hatuoni akiposti video akiwa anaenda gym kufanya mazoezi, kwa sababu before alikuwa kila akienda gym lazima ataposti katika Insta story kwamba yuko gym kwa ajili ya kufanya mazoezi, lakini this time around zile video zilikuwa zimepungua sana katika page ya Instagram ya Harmonize. So sasa hivi amepata nafasi, amepata fursa na ametangaza rasmi kwa mashabiki zake kwamba ameamua kurudi gym, lakini pia sio tu kwamba kurudi gym, ameelezea kwamba ni kwa muda mrefu sana, imekuwa ni takriban miezi 5 Harmonize hajafanya mazoezi. Kwa hiyo ameelezea kwamba sasa hivi bwana anarudi serious gym na lengo ni kwamba anataka improve mwili wake kwa ajili ya kuwa na mwili wa kisanii zaidi, muonekano tofauti zaidi, na this time around amedai kwamba anataka iwe serious kama bodybuilder, yani awe na mwili kama bodybuilder. Nitakusikilizisha hapa alichokizungumza Harmonize, lakini amezungumza kwa lugha ya Kiingereza mwanzo mwisho. Kwa hiyo nitakuwa nakutafsiria taratibu ado ado kadri anavyozidi kuzungumza kuhusiana na hilo, lakini kubwa zaidi ni kwamba Harmonize amedai kwamba ana plani kubwa sana ya kufanya ana plani kubwa ya kuhakikisha kwamba akisha transform mwili wake, kwa sababu ni kitu cha kawaida yeye kuanza upya mara kwa mara na kutengeneza mwili upya. Kwa hiyo amesema kwamba this time around bwana ana project ambayo kila akifanya show atakuwa anawapa nafasi wadada kupiga naye picha na kama the way ambavyo wasanii wengine wamekuwa wakifanya huko Marekani. Hiki ni kitu ambacho kilitrend sana Marekani baada ya Chris Brown kuofa nafasi ya wadada kupiga naye picha, lakini kwa malipo, sio bure. Nakumbuka Chris Brown yeye alikuwa kupiga naye picha, alikuwa anakuruhusu kupiga naye pozi lolote ile unalotaka, lakini kila picha unayopiga naye unalipa dola 1,000 ambayo ni sawa na kama milioni 2.6 hapa Tanzania. Umeona? Sasa tujajua yeye rate ya Harmonize atachaji shilingi ngapi, lakini point ni kwamba amesema kwamba kila baada ya kufanya show backstage atakuwa anaruhusu wadada kupiga naye picha kwa malipo, lakini pia amesema kwamba situation hiyo au hiyo project yote ataisimamia mpenzi wake ambaye ni Poshqueen. Kwa hiyo Poshqueen naye atakuwepo pale behind the stage kwa ajili ya kusimamia huo mchongo. Nataka hapo msikilize mwenyewe Harmonize akielezea swala hilo. Naona hii ni idea ambayo alishaifanyaga Chris Brown by the way. Umeona? Hiki ni kitu ambacho alikifanya Chris Brown na kili trend sana duniani kote kutokana na Chris Brown kufanya hivyo. Watu wakawa wanajiuliza kwamba kwa nini alifanya hivyo. Kwanza kabisa hiyo issue ili trend kutokana na kwamba watu walikuwa wanajiuliza kwamba kwa nini Chris Brown ni tajiri, lakini kwa nini anataka anachaji watu buku dola 1,000 kwa kupiga naye picha. Ni kwamba anapitia wakati mgumu kiuchumi au vipi? Lakini pia kitu kingine ambacho kilitrend kuhusiana na tukio hilo ambalo alifanya Chris Brown ni kuhusiana na mapozi ambao alikuwa anakaa na hawa wadada. Kulikuwa kuna picha za ajabu sana ambazo wadada hawa wanalipia, wakifika pale wanamdandia Chris Brown, anapiga naye picha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo zile picha ambazo walikuwa wanapiga na hawa wadada bwana zilitrend sana mitandaoni. So at the end of the day ni kwamba Konde bwana ameamua kutoa hiyo nafasi kwa wadada na Poshi ndo atasimamia huo mchongo mwanzo mwisho kwa lengo moja tu la kuwapa nafasi. Na kwa hiyo sasa hivi bwana ameamua aingie gym kwanza, atengeneze mwili then aanze kufanya show, na hiyo opportunity ndipo atakapoitoa kwa hawa wadada. Kwa hiyo hatujajua kwamba yuko serious au ni moja kati ya publicity stunt, kwa sababu tunajua kwamba jamani genius kwenye upande huo, you never know. So time will tell, kadri ya muda unavyozidi kwenda tutafahamu kwamba yuko serious au la. So hapa nataka usikilize kuhusiana na yeye mwenyewe Harmonize akiwa anazungumzia hiyo situation kwa lugha ya Kiingereza, kwa hiyo nitakuwa nakutafsiria taratibu taratibu kwa Kiswahili.
Hey, what's good, Snap Fam? This is your boy, ZC. Yeah, man, been busy, but we just started where we ended. So
Hapo amesema kwamba he's just been busy but I just started where we ended. Yani kwamba akiwa anamaanisha kwamba bwana nilikuwa busy sana lakini inabidi niendelee, nianze pale nilipoishia. Yani hapo anazungumzia sasa situation ya yeye kurudi gym.
Just see. I'm not gonna lie, man. It's been a life.
5 months I never take that shit serious, and I'm grateful I found out that I just taught myself that I have to go back
Yeah, hapo anasema kwamba it's been a 5 month and he's glad he just came back. Sasa akiwa na hapo maana yake ni kwamba imekuwa ni kama takriban miezi 5. Amesema kwamba I've never taken this serious but it's been a 5 month. Yani alikuwa hajalichukulia serious, mwisho wa siku amekuja kushtuka kwamba ni miezi 5 imepita hajaingia gym.
and make it more harder. I'm grateful that I always call myself beginner. So I don't get it. And
Yeah, amesema kwamba anajivunia kwamba mara nyingi anajitaga tu kama beginner, ni kila siku yeye kuanza upya kwake sio tatizo kubwa. Kwa hiyo anaanza upya kufanya mazoezi kurudisha mwili wake ulivyokuwa hapo kama ulivyokuwa hapo awali.
here we go, but I promise you this time we're gonna take more serious and it's gonna be like gym monster, you feel me?
Pia vile vile amepromise kwamba sasa hivi bwana, hii issue ya yeye kurudi gym anaichukulia very serious na anataka kuwa kama kiumbe cha ajabu sana huko gym.
Bodybuilder level. So I just wanna change all my body.
Yani level ya bodybuilder, na lengo ni kubadilisha mwili wake
And when I do my shows,
ili lengo ni kubadilisha mwili wake ili akiwa anafanya show zake
I'm gonna have meet and greet as you wish for ladies only.
kutakuwa na meet and greet kama vile ambavyo watu walivyokuwa wanatamani iwe. Kwa hiyo amesema kwamba sasa hivi anatengeneza mwili, then akirudi kwenye kufanya show basi kuwe kuna hizo meet and greet, yani watu wawe wanakuja, hiyo kwa ajili ya wanawake tu, ladies only, kwa ajili ya wanawake watakuwa wanalipia kwa ajili ya hiyo meet and greet, yani wanakutana backstage wanapiga picha na vitu vingine kama hivyo, lakini sio free boat. Ndio hiki kitu ambacho nilichokuwa nasema kwamba ni kitu ambacho CHRISBROWN naye pia alishawahi kufanya kitu kama hiki.
Good. Make sure my abs are okay. My shoulder, I just wanna look amazing then.
Umeona? Kwa hiyo hicho ndo anachosema kwamba kwa hiyo amerudi gym kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anarudisha abs, na akisema abs anamaanisha yale ma six pack nini, shoulder, na awe na muonekano mzuri zaidi, anataka aonekane vizuri yani ndio maana amemalizia hapa kusema kwamba I just want to look amazing.
After the show, we're gonna have meet and greet, and it's gonna be as you wish, ladies only.
Yeah, kwa hiyo hiyo kutakuwa na hiyo meet and greet kwa wanawake pekee.
All pose you want, but my
All pose you want, yani pose zozote zile ambazo hao wadada watazitaka, lakini girlfriend wake atakuwepo pale. Akamalizia hapo, but my girlfriend will be there.
baby should be around though.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekiplani Harmonize this time around. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie unalizungumziaje hilo, tutakuwa tukisoma. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.